Farmers in Uasin Gishu County have protested privatization of the Kenya Cooperative Creameries Limited. Led by Director of Kenya Farmers Association, Kipkorir Menjo has said KCC is owned by farmers and not government, status that the previous regimes had gone by.
2014 walirudi wakasema tena wanataka kurudishia wakulima na wakaanza shareholding ambayo structure ambayo hatukufurahia na vile iko. Hatutaki hiyo maneno mingi kwa sababu tuliongea mpaka tukakubaliana, tukasema hiyo 500, 547 iwe share ya serikali kwa KCC. Otherwise the rest ile 90% itabaki kuwa ya mkulima kwa sababu hakuna kitu kingine serikali ilikuwa na own kwa KCC.
The representatives have said the country's food security will be in jeopardy if producers who had invested heavily through levy charged on their supplies over decades are forced to adjust to its planned private status.
90% ibaki kwa wakulima.
Iko fununu ati serikali inataka kuuza mali ya wakulima. Wamekuwa wakimake profit, so the best thing sasa ni kurudishia wakulima.
Since late last year, Kenya Kwanza government had announced that it will privatize some state firms including KCC, Rivatex, Kenya Seed Company and KICC. Reporting for Hubs Media, my name is Makena Valerie.